Baada ya kuenea tetesi nyingi kuhusiana na producer Mr. T Touch akiwa anauhofia usalama wake, lakini pia akimhusisha Chid Benz, huku wengine wakisema kwamba huenda na mabifu yao au kuna mambo ambayo yanaendelea huko nyuma ya kapeti. Sasa kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, producer Mr. T Touch amefunguka mambo mengi sana, akielezea kwa kina zaidi chanzo chao kilikuwa ni nini, ni kipi hasa ambacho kimesababisha mpaka amefikia kuhofia usalama wake. Ikitokea nimepata tatizo lolote la kiusalama kuanzia muda huu unapoona hii posti, atakuwa anahusika Rashid Makwilo almaarufu kama Chid Benz na genge lake la wahuni, kwa sababu wamenifuata zaidi ya mara 4 au mara 5 kutaka kunifanyia fujo na kunipiga, lakini walishindwa kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwa. Kuna siku kulikuwa na shughuli ya Zuchu Mlimani City, ilikuwa ni mahaba ndindindi. Hii ndo ilikuwa sababu ya kila kinachoendelea sasa kati yangu mimi na yeye. Tulipishana kauli na Chid Benz kwa sababu ya yeye kunifuata zaidi ya mara 3 akiniomba nimpatie 50,000. Na nilipokataa zaidi ya mara 3 alitoa maneno machafu raundi ya 4 ambapo mimi nilikuwa naelekea toileti. Baada ya hapo tulitupiana maneno kibinadamu. Nilishindwa kuvumilia kuona mtu ambaye namjibu zaidi ya mara 3 kwamba sijabeba pesa anaanza kunitolea majibu mabaya. Nadhani hiyo ndiyo sababu ya kunitafuta sana kunifanyia fujo, yeye akiwa na wenzake zaidi ya 6. Leo wakati natoka ofisini Sinza Palestina, nimewaona wakiwa wamesimama kwenye kijiwe fulani karibu na Palestina Hospital. Baada ya mimi kupita walinifuatilia, nadhani walinifuata taratibu, lakini kwa sababu nilikuwa natembea na gari kwa kasi kidogo wakashindwa kunifikia. Cause wao walikuwa na bajaji na palikuwa hapana foleni ya kutisha. So niliweza kupita nikafika sehemu ambayo nilikuwa naenda. Lakini sio mara moja wala sio mara mbili, huyo mtu ananifuata na lengo lake kubwa likiwa nataka kunidhuru. Nashtaki hapa kama ni ukurasa wangu ambao kila mtu anaweza kumpa taarifa mwenzie kwa sababu ya hii posti, lakini pia ikiwa ni kama sehemu ya mimi kujiweka salama, kwa sababu nimeshindwa kwenda polisi usiku huu kutokana na kilichotokea, so sina amani ya kunitosheleza. Kwa hiyo ikitokea chochote kibaya juu yangu, anayehusika ni Rashidi Makwilo almaarufu kama Chid Benz. Nimefanya hivi sio kwa sababu nashindwa kumdhibiti, kumpiga au kufanya chochote, bali naomba sheria ishike mkondo wake, kwa sababu nimesikia ni mtu ambaye anajihusisha na vilevi vikali. Pia inasemekana kwamba anatumia madawa ya kulevya, japo mimi sina uhakika, lakini nipo hapa kwa ajili ya usalama wangu binafsi. Na hivyo ndivyo ambavyo aliandika Mr. T Touch kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo amefunguka mambo mengi kuhusiana na chanzo chao kilianzia wapi mpaka kufikia katika hatua hii. Je, wewe una lolote la kuzungumza kuhusiana na hiki? Dondosha komenti yako hapo chini kisha tutaisoma. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.